Draw ya kombe la shirikisho barani Afrika tayari imekwisha fanyika na wengi tulikuwa tunasubiria kuona timu yetu kutoka hapa nchini Tanzania Young Africans itapangiwa na nani, na tayari jibu tunalo, na Young Africans wenyewe wako kundi D ambapo kuna timu ya TP Mazembe kutoka DRC Congo, lakini kuna US Monastir kutoka nchini Tunisia, lakini kuna Young Africans wenyewe kutoka hapa nchini Tanzania, kuna Real Bamako kutoka nchini Mali. Hivyo ndivyo ilivyo, na hili ni kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wengi tulikuwa tunasubiria Young Africans watapangwa na nani, na sasa tumekwisha fahamu wako kundi D na hizo timu ambazo nimekutajia hapo, na mtimbange utaanza Februari 12. Hivyo ndivyo ilivyo, na nikufahamishe makundi mengine ambayo yapo. Kundi A kuna timu kutoka Algeria USM Alger, lakini kuna Gallant kutoka South Africa, lakini Al Kadar wababe wa Azam hawa wako kundi A pia pamoja na Lupopo. Hilo ni kundi A. Kwenye kundi B ASEC Mimosas, lakini Rivers United, lakini pia DC Motema Pembe wako hapo. Kundi C Pyramids, Asco de Kara wapo hapo kutoka Togo, Future ya Egypt pamoja na FAR Rabat kutoka Morocco. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye makundi manne ya kombe la shirikisho bara. Young Africans wako kundi D hapo. Yes, hivyo ndivyo ilivyo. Vipi Young Africans watapita kwa namna ambavyo wamepangwa na hizo timu ambazo nimekufahamisha hapo? Hakikisha unaandika ujumbe wako ama maoni yako, kipi ambacho unakifikiria kuhusiana na Young Africans.